Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh?
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Moyo wako.
Amina.
Moyo wa mtu unapofungwa, maana yake uzima unakuwa haupo ndani yake.
Amen.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukisoma Mithali sura ya 4 mstari ule wa 23, nisome pale. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 nisome kwa.
Moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Rudia tena.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Okay. Unajua kidogo ni kama kitu cha ajabu. Unaambiwa linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Hivi kwenye maisha yako unalinda vitu vingapi? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Viko vitu vingi unavyovilinda kwenye maisha yako.
Amina.
Lakini cha kwanza, sema cha kwanza ni moyo.
Cha kwanza ni moyo.
Cha kwanza ni nini?
Ni moyo.
Cha kwanza ni nini?
Ni moyo.
Ni moyo. Unapolinda moyo wako, maana yake umelinda maisha yako.
Amen.
Unapokuwa hulindi moyo wako, maana yake umechezea maisha yako au umeharibu maisha yako.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sumu, sema sumu.
Sumu.
Sema tena sumu.
Sumu.
Sumu yoyote ya mwanadamu inakaa kwenye moyo.
Amina.
Iwe ni sumu ya maneno inakaa kwenye moyo.
Amen.
Iwe ni sumu kwenye mwili inakaa kwenye moyo.
Amen.
Iwe sumu ya mawazo inakaa kwenye moyo.
Amen.
Yaani kila sumu ya mwanadamu inakaa kwenye nini?
Kwenye moyo.
Inakaa kwenye nini?
Kwenye moyo.
Kwenye moyo. Ndio maana moyo wako ukipata mashambulizi yoyote yale, kitu cha kwanza kuuma ni moyo.
Amina.
Huku kwingine kutauma tu kama umepigwa na jiwe, umekatwa na shoka, kama kuna kitu kimekuumiza utasikia maumivu. Lakini hata kama hujapigwa popote, kama kuna kitu kimeleta kuwa mashambulizi kwako, moyo wako ndio utakaanza kuuma.
Amen.
Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Amina.
Haya ni macho pati 2. Macho pati 1 ni moyo.
Amen.
Funga kitabu cha Waefeso. Funga kitabu cha Waefeso. Utagundua kwamba moyo ni macho. Waefeso 1:18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Utaona pale macho ni moyo. Maana yake mtu anapotaka kupofushwa au kupofuka, huwa anapofuka kwenye moyo.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Hebu nisome pale.
Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18 nitasoma kwa jina la Yesu. Macho ya moyo, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Yatiwe, hebu rudia hapo.
Nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Rudia tena.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Endelea.
Mjue tumaini la mwito wake, jinsi Lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Endelea. Amen. Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa macho ya moyoni yakitiwa nuru, kila kitu kinawekwa, kinakuwa na mamlaka, kinakuwa na nguvu kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Umewahi kuombea moyo wako? Angalia magonjwa ya moyo yanaitwa heart attack. Yanaitwa heart attack. Kiswahili wanasema shambulio la moyo.
Amen.
Sema shambulio la moyo.
Shambulio la moyo.
Sema tena shambulio la moyo.
Shambulio la moyo.
Rudia tena, sema shambulio la moyo.
Shambulio la moyo.
Heart attack. Lile shambulio la moyo linapotokea, halishambulii moyo tu, linashambulia uchumi, linashambulia afya, linashambulia ndoa, linashambulia kazi, linashambulia watoto, linashambulia kila ulicho nacho.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na mtu akifunguliwa huwa anafunguliwa moyo.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Kuna moyo, mtu anakuwa na moyo mzito. Moyo mzito ni moyo ambao mtu anapofungwa moyo anakuwa mzito.
Amina.
Kwa maana nyingine anakuwa mjeuri.
Amen.
Anakuwa mgumu kupokea.
Ndio.
Anakuwa mgumu kufunguliwa.
Amen.
Anakuwa sio mtu ambaye yuko tayari kufunguliwa. Kwa sababu tayari nira kwenye moyo wake imefunga maisha yake.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tutakwenda kuangalia mtu mmoja ambaye moyo wake ulifunguliwa. Na moyo wake ulipofunguliwa, tunaanza kuona badiliko. Tunaanza kuona kitu cha tofauti kinaanza kutokea kwenye maisha yake.
Amina. Amen.
Anaanza kuwa mtu wa kipekee.
Amen.
Umeelewa sawa sawa?
Amen.
Twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume
Matendo 16 na ule mstari wa 13.
wa 13.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno aliyonenewa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusii akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha.
Sema Lydia.
Lydia.
Sema Lydia.
Lydia.
Lydia alikuwa ni mwanamke wa kipekee. Lydia alikuwa ni mwanamke aliyekuwa mfanya biashara. Tunamwona Lydia alimsikiliza Mtume Paulo.
Amen.
Na moyo wake ukafunguliwa.
Amina.
Moyo wake ulipofunguliwa, akaanza kutunza maneno ya kiongozi wake wa kiroho.
Amen.
Ngoja nirudia. Lydia alipofunguliwa moyo wake, akaanza kutunza maneno ya kiongozi wake au baba yake wa kiroho.
Amen.
Kwa nini watu wengi wanakuwa wazito kupokea au kufunguliwa kwenye maisha yao? Kwa sababu kunakuwa na vitu vingine walivyovitunza, kuna maneno walioyatunza nje na kiongozi wao wa kiroho.
Amen.
Kama umeandikiwa hapa madhabahu ya uzima na amani, maana yake maneno haya ni lazima yakae kwenye moyo wako.
Amina.
Kwamba mimi nipo kwenye madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Hayo maneno yasiondoke kwako. Biblia, Yesu anasema maneno yangu ni roho, nayo ni uzima.
Amen.
Maneno ni roho na maneno ni uzima.
Amina.
Lydia akayatunza maneno ya Bwana Yesu.
Amen.
Akayahifadhi maneno ya Bwana Yesu.
Amina.
Kupitia kinywa cha kuhani Paulo.
Amina.
Paulo alikuwa ni mtume, alikuwa ni kuhani. Sema amen kubwa.
Amen.
Akatunza yale maneno. Na pia nasema moyo wake ukafunguliwa.
Amina.
Hili ni kongamano la kufunguliwa.
Amen.
Hili ni kongamano la kufunguliwa.
Amen.
Leo ni maombi yangu moyo wako upate kufunguliwa.
Amen.
Moyo wako upate kufunguliwa.
Amen.
Utoke katika vifungo.
Amina.
Utoke katika mateso.
Amen.
Utoke katika magonjwa.
Amen.
Utoke katika uharibifu.
Amina.
Nikikutamkia umepona, umepona.
Amen.
Nikisema Yesu amekufungua, Yesu amekufungua.
Amina.
Utayatunza yale maneno kwenye moyo wako.
Amen.
Mbona watu wanatunza maneno ya daktari? Nimeambiwa nisile nyama, hata kama nataka nyama hali. Kwa nini uli nyama? Nimeambiwa na daktari. Halo?
Amen.
Kwa nini unakula matunda? Daktari ameniambia nile matunda kwa wingi.
Amen.
Halo?
Amen.
Watu wanajua kuyatunza.
Amina.
Ili mimba isitoke, daktari anakuambia wewe ni bed rest, ulale tu. Wala umuulizi daktari, sasa nitakuwa nakula nini nyumbani? Hiyo sio kazi yake.
Amen. Amen.
Unajua mimi huwa nashangaa sana. Unakuta mtu, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Iwe unapeleka mtoto, iwe ni mtu mzima, iwe vyovyote vile. Unapofika hospitali, wanapoanza kukutibu, daktari anasema huyu mtu huyu ni wa kulazwa.
Amina.
Hakuulizi nyumbani umeachaje. Hakuulizi biashara zako zitaendaje.
Amen.
Hakuulizi bwana unaishi na nani nyumbani kwako.
Ndio.
Anasema nesi huyu akalazwe.
Ndio.
Umenielewa?
Amen.
Lakini kwenye maagizo ya Yesu, sema amen.
Amen.
Unamwambia mtu wewe kutokana na shida yako, Bwana Yesu atukuzwe, labda unatakiwa kufunga.
Amen.
Halo?
Amen.
Au unatakiwa kuhudhuria maombi siku zote.
Amina.
Sasa kuhani ningeweza hudhuria, lakini sasa unajua pale nyumbani mimi ndo niko mwenyewe. Sasa pale sijaachia mtu nyumba.
Amina.
Sasa nitaanza kufanyeje? Ningekuwa nimejipanga, nitajipanga tena wakati mwingine nihudhurie maombi ya mfululizo.
Ndio.
Ndio maana kupokea inakuwa ni ngumu.
Amen.
Huwezi ukawa unataka kufunguliwa huku unampangia Yesu namna ya kufunguliwa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Unayatunza Maneno. Wengine wanasemaga kabisa, hey, mimi bibi yangu mzaa mama alisema, aliniambia hivi. Anatunza maneno ya bibi yake mzaa mama, mzaa mama yake, anatunza yale maneno.
Amen. Amen.
Anasema nilielekezwa hivi. Haijalishi hata yule bibi alishakufa, lakini anasema bibi yangu mzaa mama aliniambia hivi na vile.
Ndio. Ndio.
Anayatunza yale maneno.
Amen.
Sasa kama bibi yake alikuwa na mizimu, maana yake ile mizimu inakaa ndani ya yule mtu, haitoki kupitia yale maneno aliyoambiwa.
Amen. Ndio.
Angalia, ameni yako imekuwa ndogo hapa.
Amen.
Yale maneno anapoyatunza, maana yake ile mizimu inakaa.
Amina.
Watu wanatembea na maneno ya ukoo, wanayaweka kwenye mioyo yao.
Ndio.
Watu wana maneno ya madaktari wameweka. Watu wana maneno ya watu, watu wanasemaje? Na wewe ukitaka kuwa mwenda wazimu, ukitaka usifanikiwe kwenye maisha yako, anza kuwaza watu wanasemaje juu yako.
Amen.
Anza kuangalia Yesu anasemaje juu ya maisha yako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ukianza kuangalia watu wanasemaje, huwezi kufanikiwa, huwezi kubarikiwa, huwezi kuinuliwa.
Amen. Ndio.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hata kama ni biashara, wanakwambia hiyo biashara ni ngumu, hebu simama wewe kama wewe.
Amina.
Anza kufanya wewe kama wewe.
Amen.
Ujiulize kweli ni ngumu au nyepesi.
Amen.
Lakini anza.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi wana maneno yaliyofunga maisha yao.
Amina.
Mpaka leo tuingie kwenye maombi ya muda mrefu.
Amen.
Kila kilichofunga moyo wako kupitia maneno kitoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitoke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kifungue maisha yako.
Amen.
Ngoja nikusaidie. Kwa nini tunakuja madhabahuni? Kwa nini tuje kwenye kongamano? Tunahitaji kupokea maneno ya uzima.
Amen.
Tunahitaji kupokea maneno yatakayofungua maisha yetu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ninafuta kila habari mbaya kwenye maisha yako.
Amen.
Kila habari mbaya naifuta kwenye maisha yako.
Amen.
Walikuandika wewe ni mgonjwa na kutangazia wewe sio mgonjwa.
Amen.
Walisema hutafanikiwa, ninafuta maneno hayo, utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni kitu gani? Angalia kipindi cha corona. Kipindi cha corona watu wengi walikufa kwa sababu ya maneno.
Amina.
Hata sio kwa sababu ya ugonjwa.
Ndio.
Hivyo umenielewa?
Amen.
Anaambiwa hiyo nguzo alishika mtu mwenye corona. Hey, na mimi nilishika. Huu anaanza kwa.
Amina.
Aliambiwa maneno. Halo.
Amen.
Maneno ni mauti
Amen.
na maneno ni uzima.
Amen.
Lakini yale maneno huwa yanakaa kwenye moyo wa mtu.
Amina.
Alafu yanaanza kuishi.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mimi nakwambia ukweli, kipindi cha corona watu wengi sana walikufa kwa sababu ya maneno ya corona, wala sio kwa sababu ya ugonjwa wenyewe.
Amen.
Yaani ugonjwa ulikuwa unafuata, lakini cha kwanza ni maneno.
Amen.
Tunakumbuka habari ya rais wetu ambaye Yesu alitupa kwa kipindi kile, Magufuli. Ni kama Magufuli aliletwa kwa ajili ya kuwavusha watu kwenye corona.
Amina.
Naweza kusema alikuwa ni rais aliyeletwa duniani. Yaani maisha yake yote, kumbe kusudi mojawapo duniani ilikuwa ni kuwavusha watu kwenye corona, alafu akaondoka.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Yeye ndo mtu pekee, rais pekee aliyesema nyumba za ibada zitafungwa.
Amina.
Nyumba za ibada zita.
Fungwa.
Kuna kipindi alikuwa anakemea kabisa, na yuko na viongozi wa dini. Nyie viongozi wa dini mnatufundisha nini?
Ndio.
Kama ninyi wenyewe mmepiga mabarakoa mnaogopa, sisi washirika tunafanyaje?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu kingine cha ziada ambacho ni cha kiroho.
Amen.
Siwezi kukisema kwa sababu ishapita muda wake. Lakini tunachukua yale ambayo yalituweza kutujenga, yale maneno.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwamba watu kama ni kunao wanawe, kama nini nini, kazi ziendelee, mambo yote yafanyike.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu kipindi cha corona walifunga makanisa kabisa.
Amen.
Wakapiga kufuli wote wakaenda manyumbani.
Ndio.
Yaani ilikuwa kama unyakuo. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ashukuriwe Yesu. Kipindi kile chote nilikuwa naombea watu kwa kuwekea mikono.
Amen. Amen.
Na hakuna hata mmoja niliwahi kupoteza kwamba alikufa na corona. Hakuna hata mmoja.
Amen.
Huwezi niambia mimi niache kuombea watu kwa mikono.
Amina.
Yesu alisema nitaweka mikono juu yao watapata afya.
Amen.
Sasa mimi naogopa kuwapa watu afya?
Hapana.
Niliendelea kuitangaza Injili.
Amen.
Niliendelea kuwekea watu mikono.
Amen.
Na watu walifunguliwa.
Amina.
Na watu walifunguliwa.
Amina.
Wanakuombea kwa upako wote, lakini kama utunzi maneno yangu ni bure.
Amen.
Lazima utunze maneno ya kuhani katika maisha yako.
Amen.
Lazima utunze maelekezo ya kikuhani katika maisha yako.
Amen.
Unapotunza na kuyaweka kwenye moyo wako, lazima unakuwa ni mtu wa kufunguliwa.
Amina.
Utakuwa mtu wa kufunguliwa.
Amen.
Hutakuwa mtu wa vifungo.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana wale wanaotunza maneno ya kuhani ndio wale unasikia, nilifanya hivi kwenye kalenda nikapokea hivi, nilifanya hivi kwenye stika Yesu akanipa kupokea, nilimwaga chumvi hivi Yesu akanipa kupokea.
Amen. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu aliyatunza yale maneno.
Amen.
Hivi nikuulize swali, kunapotokea changamoto yote au shida yote kwenye maisha yako, huwa unakumbuka nini cha kwanza? Huwa unakumbuka nini?
Mwita Yesu.
Cha kwanza unakumbuka kwenye account una shilingi ngapi?
Amen.
Hello.
Amina.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Cha pili unakumbuka mwingine anasema mama yangu we, mwingine anasema baba yangu, mwingine unakumbuka wazazi. Mwingine labda anaanza kukumbuka mpenzi. Halo.
Amen.
Ndivyo wanadamu walivyo. Wewe kwenye shida yako, kitu gani cha kwanza ambacho wewe unakumbuka kwenye maisha yako? Yaani kitu gani ambacho ukipata tu changamoto au pito fulani unaanza kukumbuka? Kitu gani?
Yesu.
Ni Yesu kweli?
Amen.
Unaniambia Yesu kwa sababu tuko pamoja hapa.
Hapana.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa nataka nikusaidie zaidi hapo.
Amina.
Kumbuka madhabahu.
Amen.
Unaona umesahau kusema hivyo.
Amen.
Alafu la pili, kumbuka maneno ya kuhani juu ya maisha yako.
Amen.
Hata kama ulikuwa unasikia hali gani mbaya, kama kuhani alikuambia wewe mama umepona, wewe baba umepona, kumbuka ile neno kwamba kuhani aliniambia nimepona.
Amen. Amina.
Na ndivyo inavyoenda kutokea, na ndivyo inavyoenda kuonekana, na ndivyo itakavyoenda kudhihirika kwako.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maisha yako hayategemei changamoto ulio nayo. Maisha yako yanategemea nguvu iliyoko nyuma yako.
Amina.
Sio umeona nini, umeambiwa nini.
Amen.
Tofautisha hichi kitu.
Ndio.
Narudia. Maisha yako sio umeona nini, umeambiwa nini.
Amen.
Ndio maana kitu ulichoambiwa kina nguvu kuliko ulichokiona.
Amina.
Kuna watu wameambiwa, mtu anaambiwa tu, yule fulani unamuona yule kahaba sana, kahaba sana. Yaani kile alichoambiwa yule mtu ndo kinakuwa na nguvu kwenye yule mtu kwenye maisha yake.
Amina.
Yaani mtu akumbuke alichokiona, anakumbuka alichoambiwa.
Amina.
Sasa kumbuka kwenye maisha yako, uliambiwa nini juu ya madhabahu?
Amen.
Uliambiwa nini juu ya Yesu?
Amen.
Kile ulichoambiwa ukitakaposimama nacho, ndipo utakapoanza kuona uzima.
Amen.
Ndipo utakapoanza kuona baraka.
Amen.
Ndipo utakapoanza kuona mema.
Amen.
Ndipo utakapoanza kuona kibali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mama mmoja alisafiri toka Dar es Salaam akaja Arusha. Akaja maombi. Akaambiwa, alienda kupima akakutwa sukari, pressure, sio damu imechafuka, sio nini, magonjwa hayaelezeki mengi ya kutosha. Ana mafaili namna hii na maboksi ya dawa. Alipofika madhabahuni,
Ndio.
nikamwambia, we mama, Yesu anasema ufunge siku 7 na uwepo madhabahuni.
Amen.
Ufunge siku ngapi?
7.
Na uwepo wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni. Hebu nisaidie. Mtu aliye mgonjwa anaelekezwa kufunga.
Amina.
Si ungeweza sema kuhani wewe ni muuaji kabisa, huwezi kusaidia mtu. Mtu huyu ni mgonjwa lakini anaelekezwa kufunga tena siku 7.
Amen.
Tena asitoke madhabahuni.
Amen.
Sasa kiufupi, yule mama alikaa madhabahuni siku 7.
Amina.
Jumatatu mpaka Jumapili.
Amen.
Nataka nikwambie kiufupi, hakuna kisukari, hakuna ugonjwa, amerudi Dar es Salaam na ni mzima kabisa.
Ndio. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Unajua uzima lazima uchague uzima wako unatoka wapi.
Amina.
Ni sawa na baraka au mafanikio, lazima ujue mafanikio yako yanatoka wapi.
Amen.
Tajiri yoyote anajua mafanikio yake yanatoka wapi.
Amen.
Ila maskini huwa hajui mafanikio yake yanatoka wapi.
Amina.
Kutokujua mafanikio yako yanatoka wapi pia ule nao ni umaskini.
Ndio.
Lakini kujua kwamba mafanikio yako yanatokea wapi, ule ni utajiri.
Amen.
Kuna watu wa kwangu kwa jina la Yesu.
Inakuwa kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako kifuani, weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Ninakwenda kuomba wakati huu. Ukiwa umekaa hapo hapo, kuna watu ambao wametupiwa mashambulizi kwenye mioyo yao, na unashangaa, unakuwa na mawazo, unakuwa na vitu vinavyoumiza, unakuwa na magonjwa yanayogusa moyo wako. Wengine wamewekewa mapresha, wengine wamewekewa maumivu kwenye mioyo yao, wengine wamebeba majeraha ya watu, wamebeba majeraha ya mume. Ninaona nguvu ya Yesu inakwenda kufungua kwenye moyo wako. Ninaagiza nguvu ya Yesu wakati na muda huu. Weka mikono yako kifuani, ninakwenda kuomba, funika macho yako. Yesu anakwenda kukutendea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatuma nguvu ya Yesu wakati na muda huu. Yesu, gusa kwenye mioyo yao. Wanafunguliwa sasa. Ninafunguliwa sasa. Wanafunguliwa sasa. Angalia hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu iliyowekwa kwenye moyo wako. Roho ya maumivu, roho ya mateso, vifungo vya adui, vifungo vya wachawi, vifungo vya majini vilivyokaa kwenye moyo, vichomoke, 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 vichomoke. Hayo maumivu, maumivu aliyoweka kwenye moyo wako yanayokuchoma kwenye moyo kama mishale, kama mshale. Naamuru hicho kichomi kiondoke, naamuru hicho kichomi kiondoke, kiondoke kwenye moyo wako, kiondoke kwenye moyo wako, kiondoke kwenye moyo wako. Ewe jini uliokamata moyo, chomoka. Ewe jini uliokamata moyo, chomoka. Ewe jini uliokamata moyo.
Chomoka ewe jini uliokamata moyo, chomoka, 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 achia, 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 mwachie mama huyu, mwachie mama huyu, toka kwenye moyo wake, toka kwenye moyo wake, toka kwenye moyo wake, toka kwenye moyo wake. Hiyo sumu iliyowekwa, hiyo sumu iliyowekwa, hiyo sumu iliyowekwa, hiyo sumu iliyowekwa, natamka sasa, ndio toeka, toeka sasa, ondoka sasa, achia sasa, toeka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, ng'oka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuendea kwa mganga, waliokuendea kwa mganga, wakaficha kitu kwenye moyo wako, wakatuma huo mshale wa kisa, wakatuma hilo jini la kisa. Natamka sasa kwa jina la Yesu, itoke kwenye moyo, itoke, saidia watu pale, itoke kwenye moyo, itoke kwenye moyo kwa jina la Yesu, itoke kwenye moyo. Ndio wewe jini uliyekamata moyo, chomoka, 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 chomoka. Ndio, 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 hayo maumivu waliokuwekea kwenye moyo wako, ninaona hiyo mauti, hiyo mauti walioweka kwenye moyo, ichomoke kwenye moyo, ichomoke kwenye moyo, ichomoke kwenye moyo, ichomoke kwenye moyo, ichomoke. Saidia watu kule, ichomoke kwenye moyo, ichomoke kwenye moyo, kwa ichomoke, ichomoke.